Namba ngeni.
Mpokee.
Namba ngeni, unajua.
Wewe mpokee.
Halo?
Halo.
Mambo?
Poa, mzima.
Nashukuru, sijakujua nani?
Aisha.
Nani?
Aisha.
Aisha, Aisha ipi?
Usijifanye kwamba hunijui. Unanijua fika na salamu zangu unaweza kufikia zote.
Hivi Aisha wewe unataka nini mimi rafiki yangu?
Unachokitaka unakijua.
Mbona mkeo?
We Aisha. Haya, ulisema mjui. Mbona kapiga tena?
Halo?
Halo.
Vipi? Lakini Aisha. Halo?
Halo.
Vipi? Sasa mbona kunielewa rafiki yangu?
Yaani jamani, na unakijua.
Unataka nini na mimi?
Mimi nimekupenda kupenda. Hata tukimwanamke chako
Alafu unapoongea kwa mstaarabu basi ujue mimi niko na nani sasa hivi hapa.
Yaani kama mwanamke chako au kibana chako mimi siogopi. Wewe mimi nakupenda.
Kwani vipi dada, mbona nitisha jamani?
Kutishi?
Leo dada umenipa kibarua kizito. Yaani bidi niseme tu leo dada. Kuna msichana mmoja hivi anaitwa Aisha. Unamjua?
Aisha namjua ndio.
Kuna jamaa mmoja hivi anaitwa Bei. Nafikiri unamjua, ni kijana hapa hapa mtaani.
Ndio namfahamu Abei.
Sasa huyu Abei huyu ana mwanamke wake ambaye anaitwa Doto.
Doto?
Ndio huyo msichana huyo. Msichana wa kitaa hapo. Sasa tuende kwenye formula yetu. Aisha huyu, Aisha yeye anamhitaji yule Abei.
Sasa mimi sihitaji kuwa na wewe unajua.
We Aisha, we Aisha.
Kakata.
Hivi unanitaka nini? Wewe sina kuuliza unanitaka nini?
Na mimi simuelewi huyo mwanamke.
Sasa mwelewi mbona anakuambia anakupenda?
Mbona nakupenda wewe tu.
Mwanamke anaweza kuja kukutongoza.
Kivipi?
Wewe si unasema sija nakutaka.
Huyu anatumilia watu, mimi simpendi.
Sasa watu wanatumia vipi?
Please nakupenda wewe bwana mke wangu.
Kama unanipenda wakati uko na mwanamke mwingine.
Huyu simpuuzi tu kama wengine. Baby, hebu achana na mambo haya basi.
Niache.
Hebu tulie basi.
Sasa mbona unakuwa na wanawake wengi?
Wengi nini? Sasa nishakwambia mimi sio watu wapendi hao. Au fanya kitu gani labda?
Sitaki.
Baby.
Wewe uniambia unanipenda wakati na wanawake.
Nakupenda wewe peke yako bwana.
Sasa na kama unavyojua Abei ni mwanamke wake ni Doto. Kwa hiyo Aisha alinifuata mimi nitengeneze mahusiano naye. Kwa hiyo katengeneza ukaribu na Doto. Kwa hiyo ili akafanya hivyo vyote ili kumuona yani kwamba Abei, yani nimharibia Abei kwa Doto.
Yaani Aisha ampate Abei.
Kwa hiyo sister ndio hivyo, hiyo ndio maana ya maana si unajua usiku huu ndio nimepita hivi, nataka kuna sehemu nawahi. Kwa hiyo tutaongea zaidi siku tukionana. Si unajua?
Okay, asante mdogo wangu kwa kunielewesha, nimeelewa. Angalau umenitoa kwenye upumbavu, maana nilikuwa hapa nina ujinga mtupu, sielewi kitu chochote.
Ndio tupumzike bwana.
Mimi sipendi bana.
Kwa nini? Au sio pumbavu tu bwana.
Tangu huyo Aisha yako mimi kanizidi.
Anacho. Anatoka maji. Ah, sawa bwana. Pumzike. Sawa.
Mimi sipendi bana.
Usijali, sawa.
Ndio hivyo, sije ukajichanganya, kaja ukaingia mkenge. Bado tunakupenda.
Kweli.
Alafu wewe bado ni kijana mdogo sana. Ndio hivyo.
Basi sister sawa. Nyingine sasa mimi ni wahi basi.
Karibu tena.
Haya.
Tumeonana.
Sijali.
Nisalimie huko.
Poa.
Vipi?
Poa, nishafika.
Wapi?
Hapa nje kwako.
Nje?
Eh.
Msubiri.
Mambo.
Njema tu. Wewe ufahamisha hapa nyumbani nani?
Kupajua kwako vibaya.
Ah, huyo ufahamisha mpaka kufika hapa nani?
Ah, shem naye anaganda naye. Yenye napirika, nataka nielekee Jambiani leo.
Ah, shem huyo. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Nzuri, kwema.
Kwema.
Hashua langu tu limeleta mpaka hapa kwako.
Ah, unataka nini?
Nakutaka wewe.
Basi wewe, tukae sehemu basi tuongee.
Sawa.
Afu mtindo kumfuta home sipendi, sawa?
Haya.
Akija kukuta mke wangu. Ha? Ah. Unajua mimi danger. Mimi na mke bwana.
Unachokitaka unakijua. Umeniambia siku zote utakao utanifikiria siku mpaka leo.
Wewe ndio umefuata jibu lako, si ndio?
Eh, kwani vibaya? Mimi nimekuja kufuata jibu langu.
Basi sikia. Wewe unaonekana upo serious na hichi kitu, si ndio?
Ndio.
Unanipenda?
Nakupenda.
Basi sikia. Kwa vile yani ni muda mrefu na kusumbua na wewe unaonekana hichi kitu unakitaka. Uko serious nakupenda pia.
Sasa unakotoka?
Ah, mimi namshukuru Mungu.
Samahani nimekuweka maana inaonyesha umekuja zamani.
Yaani nimeita shem. Shem. Ah, kasema madhali humu ndani mimi sio mgeni. Ah, nikapita tu hapa nikasema nakaa hapa na kusubiri.
Nilikuwa najimwagia maji kidogo ndio maana ukaona nimechelewa.
Sasa kama ikitokea kaingia mwizi wewe unajuaje?
Hamna wizi huku kwetu.
Ah. Sinaambia hivyo Swahilini huku. Alafu mazingira ya huku ndo kanaambia hakuna mwizi kabisa.
Mie nalala naacha mlango wazi kabisa mpaka asubuhi.
Eh bwana. Basi peponi eti huku.
Ah, sana tu.
Haya, sasa. Ah, leo nimejiibaiba katika pirika zangu nikasema nije hapa at least nitapata majibu mazuri kuhusiana na ile kazi yetu ile.
Kweli? Basi mimi nakushukuru sana kwa kubali ombi langu.
Sijali.
Haya, poa.
Ndio kusumbua sumbua mimi siwezi, unajua. Mimi nimeshazoea, nimekubali na kupenda na nimependa, najua ninakupata tamu, si unajua?
Ah, nakumbuka na nishalifanyia kazi hilo.
Ah, kwa hiyo ina maana unataka kunipa matumaini mazuri?
Hutaki au?
Ah?
Kwa hiyo nikubali.
Ah.
Ndio hivyo shemu langu la kweli.
Eh bwana.
Hakika.
Ehe, kwa hiyo
Mimi nimeenda kwa Doto, nimempa zile habari zote. Mbona kanywea? Ah, kaingia kiki. Nahisi akenda kwa bei makofi kama yote.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mambo yako biente kabisa.
Kabisa yani.
Ah, sasa mimi nitaamini vipi?
Kuna kaushahidi hapa kadogo, labda nikuonyeshe uone ile kama mambo mazuri.
Hapo umenifurahisha.
Yaani hapa nikienda nikimpelekea na huyo Doto mwenyewe. Ndo kabisa anamtoa na mapanga.
Tuone.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Yatakuwa kama yalivyo.
Basi sawa, mimi nimekukubalia na mimi tutakuwa pamoja, sijali kwa hilo, sawa?
Sawa.
Nakupenda pia.
Nakupenda pia.
Unajua?
Ah, bwana we.
Mambo ndo kama hayo. Fanya tu nimalize mpunga wangu. Niende nikastarehe.
Hapo nimependa.
Kweli?
Haki ya Mungu nimependa 120%.
Lazima unikubali.
Kwa hiyo tayari mtafaruku umeshatokea.
Kwamba katika kazi zangu. Wewe unauliza ushatokea? Yaani hivyo vitu kitambo. Tangu siku ile uliondoka hapa tu mimi nimeenda kulianzisha huko.
Shem na kukubali. Yaani nilitaka nianzishe shirika la umbea duniani.
Ah, mimi nitakuwa kiongozi.
Ngoja, mimi sipendi kufanya vitu kwa nini? Sikia hiyo picha nitumie kwenye namba yangu ya WhatsApp.
Sababu laptop yangu nimeiacha nyumbani. Alafu nataka nikufanyie kitu hapa hapa. Siko na hela mfukoni. Nimeacha nyumbani. Nilipofika tu nimeacha na kutumia. Uone hapo hapo. Cheki muamala hapo kwenye simu yako.
Hapa ndio umeingia.